Sauti la Tumaini na kukaribisha tena katika neno la Bwana. Tuandamane pamoja ndio tuweze kubarikiwa kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Napenda tusomewe neno katika kitabu cha Mathayo 2:2, alafu tutaendelea na tutasikia kile Mungu anataka tujue siku ya leo.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa pili mstari wa pili. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu.
Soma 7.
Mstari wa 7. Hapo Herode aliwaita faraghani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Mstari wa 12. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine.
Hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Ujumbe wa siku ya leo unasema kwamba Mungu atakuhifadhi mpaka mwisho wako. Atakuhifadhi mpaka mapenzi yake juu ya maisha yako yakamilike. Na ujumbe huu napenda kusema kwa sababu kuna watu ambao wanapitia mambo mazito saa hii. Lakini nataka kusema ya kwamba Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Jeremiah 29:11 inasema ya kwamba for I know the plans that I have for you. Na ni mawazo na mpango wa future, sio mpango tu wa saa hii. Na neno limesema kwamba wakati Yesu alizaliwa, wale the wise men walijua na walikuwa na uwezo na hekima na ujuzi wa kusoma nyota na kujua inamaanisha nini. Na waliposoma nyota na wakaelewa ni Yesu amezaliwa, walienda kumtafuta na kwenda kumsujudu. Lakini Bible inasema kwamba walipokuwa wanaenda pia wa Herode akataka kujua kutoka kwao huyu Yesu amezaliwa wapi. Lakini mission ya Herode siku zile haikuwa ya kumuhifadhi ama kumwabudu Yesu, ilikuwa ya kumwangamiza na kummaliza, maana alikuwa anaona ufalme wake unafika mwisho. Leo nimekuja katika WhatsApp yako kusema ya kwamba hata katika haya mambo yanaendelea, Mungu atakuficha mpaka mwisho wako. Nimesema kwamba ujumbe ni kwamba Mungu atakuhifadhi mpaka mwisho. Na kusema Mungu atakuhifadhi ni kusema kuna makusudi ya Mungu katika maisha yako. Mungu hakukuumba tu bila mpango. Mungu ametuumba kwa mfano wake mwenyewe na ametuumba sisi zote akiwa na mpango wetu, na makusudi ya Mungu katika maisha yako lazima yatatimia. Nimekuja nikusaidia na nikwambia kwamba wacha kuangalia situation vile iko saa hii. Kunaweza kuwa na vita, kunaweza kuwa na mambo mazito, kunaweza kuwa na mambo hayaeleweki. Watu wengine hata hawajui kesho itakuwa namna gani. Watu wengine kazi zimeisha, watu wengine wamesimamishwa, watu wengine mambo imesimama, hawana chakula hata cha kesho. Lakini nimekuja kusema kwamba Mungu ako tayari akufiche mpaka mwisho, mpaka janga hili liishe, maana ako na mpango na wewe mpaka mwisho. Bible inasema kwamba Herode makusudi yake na mapenzi yake haikuwa ya kwenda kumwabudu Yesu. Makusudi yake ilikuwa ya kwenda kumwangamiza. Leo nimekuja kusema ya kwamba hata kama kuna mitego imewekwa, hata kama kuna mipango ya shetani, hata kama kuna njama zimewekwa ili usiendelee na usifanikiwe, Bible imesema ya kwamba Herode hata kama alikuwa anataka kumwabudu Yesu, wale wasomi wa nyota walipoondoka hawakurudi kwa Herode tena. Nimekuja kusema namna hii ya kwamba Mungu aliyeanza kazi njema ndani yako ataikamilisha. Na huyo Mungu ambaye amekuumba kwa mfano wake hawezi kukumaliza kabla mpango wake haujakamilika juu yake. Kitu nataka ujue ni kwamba lazima wewe ukae katika mapenzi ya Mungu. Mungu hakukuumba tu ukae maisha tu yenye haina mpango. Jifundishe kukaa katika mapenzi ya Bwana. Saa hii hakuna kanisa, saa hii watu hawakutani, saa hii watu hawakutani na wachungaji ndio waombewe, maana hiyo ndio kanisa ambayo tumekuwa nayo. Saa hii ndio wakati wako wa kusimama. Kaa katika mapenzi ya Bwana. Kutokuweko na kanisa sio kumaanisha ya kwamba mambo yako yameharibika, sio kusema ya kwamba hautaendelea na maisha, sio kusema ya kwamba hautaabudu, hautaomba, hautatoa, hautafunga, hautajitolea, hautakuwa na imani ile ambayo ulikuwa nayo. Huu ndio wakati mzuri wa kumwabudu na kufanya mapenzi ya Bwana. Mimi nimekuja kusema kwamba makusudi ya Bwana, yeye Mungu mwenyewe atakuhifadhi na atakusaidia mpaka mwisho.
Bible inasema ya kwamba wakati Herode alikutana na wasomi wa nyota, the wise men, Bible inasema kwamba nendeni mkamwangalie muone mahali alipo na mimi muniite nikuje nije nimwabudu. Lakini walipoenda, Bible inasema ya kwamba Mungu akawatokea kwa ndoto na akawaambia kwamba wakienda na wamuone wasirudi kwa Herode tena, wakaenda na njia nyingine. Nimekuja kusema kwamba hata kama kuna mpango umepangwa na shetani ili akuangamize wewe, hautapatikana, maana Mungu already amepanga mpango wako wa kukusaidia na kukuhifadhi mpaka mwisho wako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inaendelea kusema pale chini, hata wakati baada ya Yesu kuzaliwa na mambo ikatokea, malaika wa Mungu alimtokea, akawatokea kina Yusufu na Maria, na akawaambia waondoke katika ile nchi na waende katika nchi ya Misri, wakae huko na Yesu ambaye alikuwa na future kubwa, ambaye ni mkombozi wetu mpaka leo, na akawaambia wakae huko mpaka hatari itakapoisha. Na hatari iliisha wakati Herode alipokufa. Alipokufa malaika akawatokea tena, akawaambia sasa kule hakuna hatari tena, sasa rudini katika nchi ya Israeli. Nimekuja kusema siku ya leo, Mungu ako na mpango wako. Wacha kuondoka kwa mapenzi ya Bwana. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kutii, kuwa mtu wa kujitolea, ongeza imani. Wakati kama huu ndio wa Wakristo wanahesabiwa, wanaonekana imani yao ilikuwa wapi. Waliotegemea pesa, waliotegemea sadaka, waliotegemea mambo ya ulimwengu, waliotegemea watu wao ndio wa survive. Saa hiyo survive haiko tena. Nimekuja kusema aje, simama katika upande wa Mungu, simama upande wa Jehova, fanya mapenzi ya Bwana. Wacha Mungu ajidhihirishe ndani yako, na baada ya mambo haya yote Mungu mwenyewe lazima atakuhifadhi. Destiny yako ni kubwa sana, na baada ya kipindi ambacho tunamaliza hii ya corona, mambo mengine yote tutaendelea vizuri na mambo yetu yatakuwa sawa. Ninakuombea leo, Mungu akuhifadhi, Mungu akusimamishe, Mungu akutie nguvu. Pokea nguvu mpya, pokea imani mpya, ongeza maombi, ongeza bidii ya kumtafuta Bwana, maana yeye Mungu huwajalia neema wanaomtafuta kwa bidii. Leo nimekuombea nikasema Mungu atakuhifadhi na atakusaidia mpaka mwisho. Hautakufa, lazima utasimama na uone makusudi ya Bwana katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.